Akampasia mpinzani. Che Malone, utulivu ambao unapotea kwenye dakika kadhaa hivi unamwondoshea credit.
Mi nafikiri Ahmed, kwanza Che Malone short passing haijawahi kuwa strength yake. Yani kama umekuwa ukimwangalia vizuri hata kuanzia kwenye mechi za Ngao ya Jamii, mara kadhaa hata pasi zake za mbele, zile short pasi za kuwatafuta viungo, kuna mara nyingi sana Ahmed zile pasi huwa zinanaswa. Wewe niambie ni mara ngapi unaona pasi za Hamza za mbele au pasi zake in general, short passing yake huwa inakutia katika walakini? Huoni kama inatokea. Mimi nafikiri nimeona mara moja tu msimu huu kutoka kwa Hamza. Alipiga pasi kanaswa, lakini nafikiri mchezaji ambaye aliunasa ule mpira ukawa kama ni mkubwa ukawa umetoka nje. Lakini Che Malone time and time again long passing yake iko decent, japo inaweza kuimprove, lakini short passing yake
Na pasi ndefu si ni ngumu kuliko pasi fupi, sio?
lakini iko decent, na hicho ni kitu ambacho nafikiri hata tangu kipindi kile uko Cotton Sport kwenye highlights nilikuwa namuona anapozi attempt, unaona kuna ufanisi japo anaweza kuimprove, na unaweza ukarejea hata kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien iliwalipa, ni pasi yake ndefu ndo ambayo ilikwenda kwa Ateba na mambo mengine yakafuata, lakini ufanisi wake wa kupiga pasi fupi fupi Che Malone sio mzuri.
Ndio.
Che Malone Ahmed ni dribbler mzuri. Kama ukimwangalia vizuri akiwa na mpira, uwezo wake wa kukokota ule mpira na kumtoka mtu au kumtambuka mtu akiwa nao kwenye umiliki ni mzuri zaidi kuliko kupasi, kwa sababu ana nguvu, anaweza kukaa na mpira vizuri, kupita hivi katikati ya watu wawili au kulazimisha tu akapita sehemu ambayo ni finyu anaweza, lakini short passing, na ndio maana ukitizama hata sifa ya magoli ambayo amekuwa akiyatoa ni anafanana tu, ni pasi fupi ambayo inatakiwa ifike, anashindwa kukadiria uzito sahihi, anapiga pasi.
Ndio.
Mimi sidhani kama ni issue ya overconfidence, ile ni issue ya mchezaji ambaye anaonyesha udhaifu katika kile kitu ambacho anakifanya, na ni kitu ambacho inabidi improve. Short passing yake kwa ujumla ni kwa vile tu kwa sehemu kubwa ya msimu huu haijaleta matatizo, lakini kuna mara kadhaa hata kwenye mechi ambazo haikutolewa adhabu, kuna mara kibao unamuona anapiga pasi zinanaswa, Simba wanakuwa wakati mwingine kwenye matatizo katika situation ambayo hakukuwa na shida yoyote, yani ni pasi yake tu inakuwa inanaswa. Kwa hiyo nafikiri short passing yake ni sehemu ambayo ina udhaifu na imeanza kudhihiri, na ndio maana kwa sababu kufanya makosa mlinzi sio kitu cha ajabu.
Ndio.
Hilo ni moja. Lakini pili, hata kufanya makosa kwenye michezo mtawalia sio kitu cha ajabu. Van Dijk nakumbuka 2020 ndani ya mechi 4 za Premier League mwezi wa 9 nafikiri ilikuwa, alifanya makosa mawili ambayo alipelekea magoli. Goli moja lilipatikana dhidi ya Leeds United pale pale Anfield. Kwa hiyo watu wasije wakaona kwamba labda kufanya makosa ni kitu ambacho ni out of the blue au kwamba anafanya makosa kwenye mechi ambazo zinafuatana, sio issue. Kinachomkabili Ahmed Che Malone ni udhaifu wake binafsi, uwezo wake na ufanisi wake wa kupiga pasi fupi. Kwa hiyo ni kitu ambacho itabidi aimprove sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema kwa mtazamo wangu mimi kuhusu Che Malone Fondoh.
Na kuna wakati ukishafahamu mapungufu unahofia usiyafanye, alafu yakitokea wasema yashatokea, sasa shughuli imekwisha. Na tunalizungumzia hili ni wakati ambao Simba walikuwa very comfortable, wanatafuta bao la uongozi. Ukifanya makosa ya namna ile unawarudisha nyuma kabisa ama chini kabisa, kuanza upya kuirejesha bao na kufikiria kuelekea mbele. Kwa hivyo ni makosa ambayo yanafanyika, lakini hayapaswi kuendelea, sio? Kama nimekuelewa vizuri, anatakiwa kuimprove, anaweza kufanya hivyo.
Ya, anatakiwa improve, na kwa umri wake ana 24, ana chumba cha kuendelea kuboresha ufanisi wake wa pasi fupi fupi.
Ufanisi.